Ukisoma Wakorintho ya pili sura ile ya 5 na mstari wa 18, utaona Biblia ambavyo inaeleza kwamba asili ya kanisa ni Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe ndo amelitengeneza, ndo mali yake na ndiye anayelisimamia. Lakini utofauti wa dhehebu ni mali inayotengenezwa na watu, na ndio maana kanuni za kanisa zinaonekana katika Biblia. Biblia imeonyesha namna kanisa linalopaswa kuishi, linapoingia kwenye dhambi linafanyaje kutoka, linapokuwa limefanya mambo mazuri, mambo gani linapaswa kuendelea nayo. Kwa hiyo Biblia inaeleza kanuni na maisha kamili ya kanisa ambalo Kristo mwenyewe amelianzisha. Lakini dhehebu linaendeshwa na katiba ambayo watu hawa wanakaa wanajiwekea malengo na mipango mbalimbali ambazo wanatengeneza dhehebu ili waweze kuishi wakifanya kazi ya Mungu kupitia kanisa. Kwa hiyo huu ndio utofauti, na ndio maana hapo huwa kuna changamoto kidogo. Kuna mtu anaweza kuumizwa na mambo ya dhehebu akalazimisha kuyafanya maumivu yale kuyaweka kwenye kanisa. Hapana, ukiumizwa na dhehebu hujaumizwa na kanisa. Kanisa linajitegemea, haliko sawa kazi zake, kanuni zake, utendaji wake pamoja na madhehebu, kwa sababu madhehebu yana watu wanaofanya kazi kanisani na wamejiwekea tamaduni na kanuni zao walizonazo, na ndio maana wana uwezo wa kuzibadilisha, wana uwezo wa kuzifanyia namna yoyote. Na ndio maana unaona wakati mwingine wanatwangana ngumi, unaona wakati mwingine wanagawanyika tu ovyo ovyo, wakati mwingine hawaelewani, wakati mwingine wana visasi kwa mazingira yanayokuwa. Kwa hiyo dhehebu lina uwezo, linaendeshwa kwa katiba. Kwa unapofanya kazi katika dhehebu, ni msingi, ni lazima ufate kanuni zake. Usilazimishe kanuni za kanisa kuwa kanuni za dhehebu. Ni lazima ufike mahali ukubaliane kwamba hiki kinachosimama kwangu ni kanuni za kanisa au kanuni za dhehebu bila ambalo ninafanya nalo kazi. Kwa lazima utofautishe ili usiyabebe maumivu kutoka kwa watu na ukayafanye kuwa ni maumivu uliyoyapata katika kanisa. Watu wengi sana wanakosea, na unakuta mtu anaamua kuasi na anaondoka, hata hawezi kumwabudu Mungu, lakini ukiangalia sababu zilizomfanya kufikia malengo yale amezipata kutokana na kanuni na taratibu mbalimbali za kidhehebu ambazo kwa sehemu kubwa haziwezi kuingiliana na kanuni za kanisa ambalo Mungu mwenyewe analisimamia. Kwa sababu wakati mwingine dhehebu, kuna madhehebu mengine yanaanzishwa kwa ajili ya maslahi ya mtu. Hata Mungu unakuta hana maslahi kwa mazingira yanayowezekana kuwepo. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho tunajaribu kukiona na kukitazama katika maisha ambayo Mungu ana uwezo wa kuyatenda. Tunahitaji kufikiria, tunahitaji kuona. Kwa kifupi, nimezungumza na wewe juu ya swala la kanisa na nimekuonyesha namna ambavyo asili ya kanisa ilivyo, nimekuonyesha kwa nini kanisa, lakini pia nimekuonyesha asili yake, nimekuonyesha makusudi manne ya kanisa, na bado nimezungumza na wewe juu ya habari ya muundo wa kanisa, na nimekuonyesha msimamizi wa kanisa ni nani, na nimekuonyesha utofauti kati ya kanisa na dhehebu. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Uendelee kutazama na kusikiliza mafundisho mbalimbali katika YouTube yangu ambayo imeandikwa JAM Huduma ya Neno. Ukiingia ndani mwako utakutana na mafundisho mbalimbali sana. Mungu wa mbinguni akubariki.